Weekend hii mara baada ya kuweza kukamilika kwa michezo baadhi ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu, pia tuliweza kushuhudia Bayern Munich wakiweza kuchuana pamoja na Saint-Germain nikimaanisha PSG. So kulikutokea na ajali ambayo iliweza kumkuta bana kiungo Jamal Musiala ambaye anapatikana katika kikosi cha Bayern Munich. Sasa kiungo huyo na ni mshambuliaji wa kikosi cha Bayern pia ameweza kufanyiwa upasuaji mara baada ya kuweza kupata majeraha mabaya ya mguu wakati wa mashindano ya vilabu vya kombe la dunia ambayo pia yanaendelea huko nchini Marekani. Taarifa hiyo pia imeweza kutolewa na timu yake ya Bayern Munich ambayo pia ndio mabingwa wa Ujerumani msimu huu ambao umekwisha kumalizika, nikimaanisha 2024 2025. Mshambuliaji huyu kutokea pale Bayern Munich, mmoja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi sana wa timu hii na umri wake ukionyesha kwamba ni mdogo kabisa. So katika kuweza kuwania kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu siku hiyo aliweza kupata majeraha makubwa kabisa ambayo ameweza kumpelekea yeye kuweza kufanyiwa upasuaji ambapo aliweza kugongana na golikipa wa PSG. So Musiala aliweza kupata ajali mbaya sana ya goti katika mguu wake wa kushoto baada ya kuweza kugongana na kipa wa PSG anayefahamika kwa jina la Gianluigi Donnarumma mwishoni mwa kipindi cha kwanza katika mchezo wa robo fainali siku ya Jumamosi, na ambapo pia Bayern Munich walichapwa mabao mawili na kuweza kutupwa nje ya mashindano hayo. Sasa nyota huyo wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 22 mpaka sasa bana atakosa mechi za awali za ligi kuu kandanda ya Ujerumani Bundesliga na zile za timu ya taifa za kuweza kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia ambazo pia zinaweza kuanza bana Septemba, lakini anatarajiwa kuweza kurejea dimbani mwishoni mwa mwaka huu. So upasuaji huu ambao umeweza kufanyika sio upasuaji ambao utaweza kumfanya yeye akakosa kipindi kirefu au msimu mzima, nope. Mwishoni mwa mwaka huu pia ataweza kuwa kamili kabisa na kuweza kurudi katika kikosi chake na kila kitu kuweza kuendelea. Lakini sasa mechi zile ambazo zitakuwa ni za mwanzoni mwanzoni mwa ligi ya Bundesliga kutokea kule nchini Ujerumani ataweza kuzikosa, lakini pia kuweza kushiriki katika bana timu yake ambayo pia niweza kuweza kuisababisha kwenda kushindania mashindano ya kombe la dunia pia ataweza kuyakosa kwa mwanzoni mwanzoni kabisa kwa sababu ya majeraha haya ambayo amekwisha kuyapata na kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia mashabiki wa Bayern Munich pia waliweza kuwa na comments nyingi tofauti tofauti kuhusiana na hili ambalo lilikuwa limetokea, watu wengi kuona kwamba kipa alitakiwa kabisa kuweza kuadhibiwa adhabu kali kabisa kutokana na kile ambacho amekwisha kukifanya, kwa sababu ilionekana kama ni makusudi tu ambayo aliweza kumfanyia mchezaji mwenzake na kuweza kumwekea kwenye hatari ya kuweza kukosa michezo kadhaa, na tunaona kabisa kwamba kuweza kwenda mpaka hospitali na kuweza kufika kule na kuweza kufanyiwa operation ambayo pia itaweza kumweka nje kidogo kwa miezi kadhaa, ambapo pia inasemekana kwamba mwishoni mwa mwaka huu maana tunasema mwishoni hapa ni mwezi wa 11 au wa 12 ndio ataweza kujiunga tena na kikosi chake cha Bayern Munich ambacho mwaka 2024 2025 pia kimeweza kuchukua kombe kule katika ligi ya Bundesliga kutokea kule bana nchini Ujerumani. Yapi maoni yako kwa Musiala pia, kwa sababu mashabiki wa Bayern pia najua watakuwepo kibao, licha kama wanakuwa sio shabiki wa Bayern, pia kuna wengine ni baadhi tu ya washabiki ambao wanamkubali sana Musiala kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. So drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa kabisa. Ciao.